This is Workers' Prayer.
You are welcome to the program once again of Workers' Prayer.
Unakaribishwa tena kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Our topic today is,
Ile mada yetu siku ya leo itakuwa,
what's your view of yourself?
We unajiangalia vipi?
Yes, what's your view of yourself?
We unapojiangalia unajiona vipi?
Because the biggest problem
Sababu tatizo kubwa
is not the actual problem that you have in your life,
sio ile tatizo unayopitia maishani,
but yourself,
lakini ni wewe kibinafsi,
the way you look at yourself
vile unavyojiangalia
in regard to that situation.
unapopambana na hiyo hali,
Because I want to show you an example in the Bible.
kwa sababu tutakuonyesha mfano hapa kwa Biblia
That's what we are talking about is the truth.
ya kuwa kile tunachokuambia ni ukweli.
Yes, it says here in the book of Numbers chapter 13,
Hapa kwenye Biblia kitabu cha Hesabu sura ya 13
verse number 33,
mstari wa 33,
there we saw the giants. The descendants of Anak came from the giants. And we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight.
kisha huko tuliwaona Wanafili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanafili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Now, if we go back to verse number 30, it says like this.
Tukirudi nyuma kidogo kwa mstari wa 30 inasema hivi:
Then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka.
So you see that there are two kinds of people here
Kwa hivyo hapo unaona mfano ya aina ya watu wawili wako katika hali moja, lakini kuna wengine
with the same situation, but the other ones, they saw themselves as grasshoppers.
wanaojiona kama mapanzi,
But others, they saw themselves like, yes, we can do it.
wengine walijiona ya kuwa wana uwezo ya kupambana,
And those who say we can do it, they went to conquer the land.
na wale waliona ya kuwa wako na uwezo ya kupambana walienda na wakashinda hiyo ardhi.
So the problem was not the problem itself.
Kwa hiyo tatizo haikuwa lile tatizo lenyewe,
The problem was the way they were looking at themselves.
tatizo kuu ilikuwa jinsi wao walivyokuwa wanajiona.
And that's why we were saying, how do you view yourself?
Na ndio maana mada yetu ya leo tunakuelezea unajiangalia vipi,
Because it's very, very important.
sababu jinsi unavyojiona ni muhimu sana,
Because it is the one that is going to determine
sababu hiyo ndio itaweza kutambulisha
if you are going to win or if you are going to lose.
kama utashinda ama utashindwa.
So do like Caleb,
Kwa hivyo fanya kama Kalebu, jiangalie kama una uwezo ya kushinda hiyo hali, na ukifanya hivyo Mungu atafurahi na atakusaidia kushinda.
look at yourself as capable to overcome that situation. And when you do that, God will be pleased and He will help you to overcome. So it's very, very important how you look at yourself
Kwa hivyo inafaa sana jinsi ambavyo unajiangalia, sababu hiyo ndio itachangia
is the one that contributes to our win or our losses.
kwa ushindi wako ama kufeli kwako.
When we come back, we are going to pray.
Tutaenda kwa mapumziko fupi, tutaporejea tutakuombea.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Kwa hiyo tumerudi sasa, ni wakati wa maombi.
Hold your water, let's pray.
Shika maji yako tuweze kuomba.
A moment of prayer.
My Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, there are people that view themselves as nothing, view themselves as incapable, and they keep on blaming the problem and the situation. Whereas the actual problem, it is not the problem, but on how the person they look at themselves.
Because we see with the example here that the people saw themselves as grasshoppers. That's why they lost. They did not have the strength to go and fight. But the ones who said we can do it, they had the strength to fight. They fought and they overcome. My Lord, help this person to be strong. In the name of the Lord Jesus Christ, when they drink from this water, let them receive this strength. Bless all the workers in the name of the Lord Jesus Christ. Amen and amen. Yes, you may drink your water right now.
Unaweza kunywa kutoka kwa maji yako sasa.
And may God bless you. Be strong.
Mungu akubariki, pata nguvu.
When you look at yourself,
Unapojiangalia,
saying to yourself, I can, you will have the strength to fight and overcome.
unapojiangalia useme ya kuwa una uwezo na Mungu atakupa nguvu ya kupambana.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.